Ni mwendo wa maandalizi ya kunoa kichwa. Kata wese noa kichwa. Eh bwana, mzee wa ungo kwema?
Kwema, nashukuru Mungu alhamdulillah. Mzee wa ungo, rais wa heshima, nishafika Benjamin Mkapa, nimenenepa ndani ya siku moja kuiona rangi nyekundu, blue, nyeupe. Kaka, abala.
Mzee, leo tunaona umekuja na kitu kipya, pointi 3.
Anajua yupo paka.
Ungo tunajua, lakini tunaona pointi 3 leo kwenye Simba Day.
Pointi tatu zipo kila siku, umeelewa? Mimi naitwa mzee wa ungo wa pointi tatu, umeelewa?
Wa pointi 3.
Rais wa heshima wilayani Kilindi mkoa wa Tanga. Umeelewa? Nagamba vino wanu wa Tanga soni nyose Simba Day ilinoga. Umeelewa? Hapo nimeongea kwa Kiruga.
Ndio.
Watu wa Tanga waje, Simba Day imenoga.
Mzee
Sawa, mzee wa ungo, ukitazama umati ambao umetokea, unajua wewe ulipata nafasi ya kuendelea kuwachagiza watu waje uwanjani wanunue tiketi. Sasa hivi ni saa 7, uwanja karibia unajaa. Unadhani nini kabisa kinachowasukuma wache mashabiki?
Nisikize vizuri. Ujue Simba ndio ujue kama hii ni timu ya mashabiki wenye kupenda mpira, umeelewa? Ukija kuangalia football ya miaka 4 iliyopita Simba hajachukua ubingwa, kweli si kweli? Lakini angalia mwitikio wa mashabiki wa Simba haitakuja kutokea katika nchi hii. Hichi kitu nakwambia kabisa. Lakini mimi kama mzee wa ungo wa pointi tatu, cha kwanza nafurahi sana kuwa Simba. Kwa sababu gani? Mimi ninapokuwa nipo Simba na enjoy, navaa jezi kutoka Ulaya, navaa jezi kutoka Jairuti, navaa jezi kutengenezwa na Diadora, umeelewa? Lakini wenzetu hawajulikani jezi wanatengeneza wapi, umeelewa? Wanapewa mifuko original, jezi feki, wanaskani kwenye mifuko. Mimi naskani kwenye jezi.
Kodi hiyo.
Sijui umeelewa? Maana yake nataka niwaambie wana Yanga wasikubali, waangalie mambo ya kuiga kama haya. Tumeenda Mafinga Iringa, mimi nilikuwepo mpaka kwenye kaburi la Hans Poppe. Tumevaa jezi, tumependeza, umeelewa? Wao nao wameenda kwa safari yao, wameenda Mbeya, wamepita Mafinga, umeelewa?
Wamepita pale Mafinga.
Wanaiga kwenye vizuri, lazima uige. Na ndio maana unapoambiwa Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege, unabidi ukubali. Simba ndio timu ya kwanza kuchukua kombe ligi Tanzania bara, lazima ufanyaje? Ukubali. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, lazima ukubali. Maendeleo yote ya mpira yanaanza Simba, ndio yanaenda sehemu nyingine. Hichi kitu nakwambia, Simba ndio timu ya kwanza kucheza na timu ya Ulaya, kweli si kweli?
Kweli.
Wote naambia nini kwenye Simba?
Sawa, ukitazama mwitikio wa mashabiki ambao wamejitokeza hii leo, wewe unadhani tamaa yao kubwa ni kuona kitu gani kwenye timu ya Simba?
Nisikize vizuri. Kikubwa ninachotaka kuambia kitu kimoja, waandishi wa habari. Leo mimi hapa nipo na surprise yangu. Nina mchezaji mwenye herufi 6. Ana balaa.
Baba.
Ana balaa huyo.
Sawa, wewe wa ndani, lakini hii mbona hii nyepesi sana.
Ana balaa.
Gani una kodi hizo?
Huyo mchezaji ana herufi 6. Jezi yake namba 6.
Mchezaji gani huyo?
Anatambulishwa leo humu ndani?
Anatugaia kodi huyo.
Baki nayo. Kuna jambo kubwa, ingia. Ndio maana ukaambiwa unapokuwa una Simba hapo, unapoenda kwenye Simba, unaenda kupewa vitu vyote. Kuna jitu la, kuna unaambiwa leo kuna surprise kubwa ya mchezaji mmoja ambaye bado hajafanyaje? Hajatajwa. Tushatoa bilioni 2 sisi.
Kwamba mmeenda kulamba ice cream.
Mapema tu. Wewe nenda chukua mahojiano ya Zaka za kazi wa Azam. Sasa hivi anaongea nini? Anakwambia oh, mimi sikusema kama Faisali ameongeza mkataba sijui nini, maneno kibao. Sasa hivi ametulia. Watu wamemuonesha kama Simba wakihitaji lao wanaweza.
Kwamba umafia uliofanyika kwa JKT ndio umefanyika hapa kati.
Mapema tu. Yaani mimi nachohitaji kusema kitu kimoja. Mashabiki wa Simba waelewe kitu kimoja. Mechi ya tarehe 16 tunahitaji sana. Leo ni sikukuu, umeelewa? Tunaenda kukinoa kichwa vizuri leo kwenye sikukuu. Si umeelewa? Sikukuu ndio siku ya kunoa nini? Vichwa. Tunaenda kuanolea vichwa. Tarehe 16 kichwa kinaenda kufanya kazi yake.
Kwamba tayari mmeshakula karanga.
Unasikia? Kuna nyimbo moja inaimbwa, kichwa kikisimama kinataka kinyama, nyimbo ya Zuchu hiyo.
Baba.
Balaa.
Hatari.
Mimi nakwambiaje? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza, napiga magoti hapa, nataka mchukue, napiga magoti.
Ndio.
Napiga magoti.
Ndio.
Huyu msemaji Ahmed Ally, msemaji la kapu, hajachukua ubingwa mara 4.
Ndio. Ndio.
Mara 4 hajachukua nini?
Ubingwa.
Ubingwa. Anaongea kama hivi na uwanja unajaa. Akichukua ubingwa itakuwaje? Mimi nachoomba kabisa, wewe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu, madhambi ya Ahmed Ally ya msemaji yaje kwangu.
Zambi za Ahmed Ally.
Zije kwangu, na kama dhambi zake zije kwangu, na huyu mtu hata kama akifa haozi.
Zije kwako. Mbona unasema kwa kujiamini hivyo mzee wa ungo?
Kwa sababu gani? Huyu msemaji Tanzania toka ianzishwe hakuna msemaji kama Ahmed Ally.
Ndio.
Hichi kitu nakwambia kabisa.
Kweli.
Hakuna msemaji kama Ahmed Ally. Anaenda mpaka kwenye maamuzi mengine ambayo ya viongozi wa nini? Wa juu. Yaani ni mtu mwenye weledi.
Na ndio maana msemaji mmoja aligombana na wasemaji zaidi 12 katika msimu huu.
Ah, baba, hebu tuweke wazi. Kuna wasemaji waliungana
Waliungana hao. Nakutajia. Mwingine kakimbilia kwenye masuala ya vyama.
Nani huyo?
Nakwambia hiyo.
Kwamba aliona shughuli imemshinda.
Tayari huko hapawezi. Kuna mtoto wa Ahmed Ally utaongea. Umeelewa? Na ndio maana Ally Kamwe lazima mtaje Ahmed Ally aende mjini.
Au sio?
Wanasema Ally Kamwe anasema yeye thamani yake ni bilioni 20. Yeye kama yeye.
Sisi hatuna ushamba. Umeelewa? Hata msemaji nilikopo naye jana nyumbani kwake niliongea naye Ahmed Ally. Akasema mzee wa ungo, nyinyi sisi thamani yetu kubwa.